Amani iwe nanyi ndugu zangu wapendwa. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamruni Balul. Nyota ya mashuke. Kulisikia jina la mtu na kukumbuka wema wake. Kufuatisha maelekezo uliyopatiwa. Kujitahidi kuepukana na shari ya mtu. Kuugulia maumivu ya tumbo wakati wa usiku. Mtu anahofia kukusaliti. Kufanya matumizi mabaya ya kitu. Kuongezewa muda katika jambo lako. Nyota ya ng'ombe. Kuipotezea hali ya mtu ikiwa unamuumiza sana. Kupata hofu, uchungu na kutojiamini. Kinyongo chako kwa mtu ni kikali mno, kinachofanya akose amani. Unayatarajia mazuri, lakini kwa sasa utajihisi tofauti, usiyekuwa na furaha hasa ukiwazia kitu. Taratibu za kazi zinaboreshwa. Mikono yako inahisi imeshika kitu kizito. Jifanyie maombi wewe mwenyewe. Weka mikono yako ndani ya maji. Kisha omba dua yoyote ya kuondoa vifungo au kupokea baraka unayosubiri ili iwe na wepesi kukufikia. Kujitahadharisha na maneno ya watu. Nyota ya mbuzi. Utapishana na mtu kauli. Kuna mambo ambayo hayatakuwa sawa kwako. Utajihisi mkosaji kwa hapo mwanzo kwa ulichokifanya. Kupata hali ya mtikisiko utakao kufanya usiwe sawa. Kushindana na hisia zako kwa jambo. Kuongea ukweli uliokuwa moyoni mwako. Kutafuta namna ya kuwasiliana na mtu. Utagundua kitu kwenye simu yako. Wengi wenu kuona unapitia wakati mgumu sana. Kutokuwa na uhusiano mzuri na mtu. Mambo yako binafsi yatakuwa yanahitaji nafasi ya kutatuliwa. Nyota ya mapacha. Kutekeleza kitu kwa wakati. Kumhoji mtu. Kutegemea kupokea kiasi cha pesa wiki hii. Mtu unayemsubiri atakufikia kwa wakati sahihi. Kuna jambo la muhimu mtakalolipanga. Nyota ya mizani. Neno lako litamuumiza mtu. Kusamehe kitu japokuwa ni kwa ugumu. Mtu kuondoka atakayefanya ukose uchangamfu. Kusubiri kitu ambacho una uhakika nacho kukipata. Nyota ya ndoo. Kujua mtu anachokiwazia. Kufanya maandalizi ya kitu mapema sana. Kutoa msaada kwa kiumbe kidogo. Kupatiwa maagizo ya kitu. Nyota ya samaki. Unajitahidi kujipa ujasiri. Mipango ya mtu inakupa njia au wazo la kufanya kitu. Utakuwa na ushindani na mtu katika maendeleo. Nyota ya nge. Kufaidika kwa umuhimu wa kutunza akiba. Kupambana zaidi na bila mtu kujua kama unapitia ugumu. Kuhisi upo kwenye wakati wa mafunzo kutokana na yanayoendelea kwa upande wako. Kuyasikiliza maneno ya mtu na kuyaelewa, ila hutoyafanyia kazi. Kuhisi hali ya mtu kutaka ukaribu wako. Utahifadhi kitu kwa ajili ya mtu. Nyota ya kaa. Utalipia kitu mara mbili. Kuonesha hali ya kusita kuongea na mtu. Utafichua siri ya mtu. Kupata mawasiliano ya mtu ambaye hukumuona kwa muda mrefu. Nyota ya Simba. Kufuatilia kitu tena. Utahitajika upate muda wa kupumzika. Kuhisi hali ya kisunzi. Utakuwa na mashaka na watu au sehemu utakayoipita. Maendeleo ya mtu yanakupa faraja na wewe pia. Changamoto za kitu hukufanya utafute namna nyingine ya kufanikiwa. Utaihisi safari nyingine ambayo utaipata. Wachache wenu mtakuwa na hali nzuri sana. Kuaminiwa kwenye jambo kubwa. Kuhisi mabadiliko utakayoyapata mwaka huu ni kwa ukubwa mno. Nyota ya mshale. Kuhesabu siku kwa jambo unalohitaji litimie. Kuona mambo mazuri kila ukifanya kitu kinachoridhisha moyo wako. Kuonekana ni mtu mwingine tena kwa kubadilika mara kwa mara kwa namna ya matendo. Kutumiwa ujumbe mzuri. Kiburi cha mtu kinaisha kutokana na hali unayomuoneshea. Nyota ya punda. Kupanga bajeti ya vitu. Utaulizia kitu mara kwa mara. Kuacha kumfikiria mtu uliyeachana naye. Kusahaulika kwenye jambo. Moyo wako utakuwa unakupa amani kwa mafikirio ya kitu. Utaweza kufanya kitu ulichokuwa na mashaka nacho. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.